Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye khari, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni.
Maliki nnas. Usivute hiyo. Maliki nnas. Sharril waswasil khannas. Someni tena nyingine. Kul a'udhu bil falaq. Bismillah. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, ndugu zangu watazamaji, ni madrasa hii ni madrasa ambayo alhamdulillah tuwaona watoto na juhudi yao na juhudi ya walimu wanaowasomesha. Ni kama tunavyosema sisi hupenda tuone jengo la madrasa limefanana kuitwa ni madrasa, lakini kama tunavyoona jengo hili ni jengo la madrasa, lakini halifanani kuwa ni madrasa. Ni jengo la udongo, ni jengo ambalo kwamba halina hadhi yoyote, hata mtu huona aibu kuwaambia wale wasiokuwa Waislamu, kuwaambia kuwa hili ni jengo la kufundishwa watu dini, kwa sababu tukiangalia majengo yao katika maeneo haya haya ya ndani, maeneo ya Msambweni, hili ni eneo la Msambweni, lakini kijiji cha Mangawani, ni kijiji cha Mangawani na kijiji kiko ndani sana.
Mangawani.
Lakini la ajabu ni kuwa ukiangalia utaona Wako wanaharakati wa dini nyingine ambao kwamba wanafanya juhudi kuhakikisha wameweza kuweka sawa, yani wale wafuasi wao na hata wale ambao wako katika dini ya Uislamu, ili waweze kuwaingiza katika dini yao. Kwa hivyo ni lazima na sisi, ndugu zangu watazamaji, tujitahidi kuhakikisha tumeweza misikiti yetu kuifanya sawa, madarisi yetu kuyafanya sawa, markazi zetu kuzifanya sawa, ili hata wale wasiokuwa Waislamu watamani kuingia kwetu, sio sisi tu tukule watu wetu kwa mambo kama haya. Kwa hivyo tuwaambia watazamaji wetu wapendwa, tuendeleeni kuchangia ili tuhakikishe tumeweza kulinyanyua jengo letu la madrasa lile. Ni jengo ambalo hivi majuzi tuliwatangazia tukasema ya kwamba twahitaji shilingi 400,000 tuweze kulisimamisha jengo la madrasa la simple, jengo ambalo kwamba litakuwa lafanana kuitwa ni madrasa, si jengo la gharama kubwa. Jengo takriban gharama yake ni shilingi 400,000, na mpaka sasa alhamdulillah tumeweza kuleta 50,000, na mara ya pili nimeweza kutumana kwa ustadhi wetu kutumana shilingi 30,000, na leo tumekuja na shilingi 26,000. Kwa hivyo nawaomba watazamaji wetu wapendwa, tuhakikisheni hata kama baada ya wiki mbili tuweze kulikamilisha jengo kama hili. Hawa watoto ambao hivi sasa wanasoma katika banda kama hili wawe ni kuingia katika madrasa yao hali ya kuwa na furaha, hali ya kuwa na bashasha, kama vile wanavyokuwa na bashasha watoto wetu katika miji yetu ya town wanapokuwa katika madaris au katika madrasa na misikiti.
Naam, alhamdulillah, tunashukuru kwa kufika Abu Shuraim katika mahala hapa, na alitupatia takriban 100,000, na kufikia sasa tuhitajia 300,000 ili tuweze kukamilisha jengo kama hili. Ni jengo ambalo kwamba ni jengo la wanafunzi, ni jengo ambalo kwamba wanafunzi wanahitaji kuingia katika jengo hili, na walillahi alhamdu tuko naye al-akhi Abu Shuraim ambaye kwamba ndiye anatuweza kutupatia amana kama hiyo, na alhamdulillah tulizipata, na tunaomba inshallah taala enyi mnaotazama video kama hini muweze kufanya juhudi hima tuweze kukamilisha jengo kama hili. Walhamdulillah, wassalamu alaikum.
Naendelea tena kuwarai watazamaji wetu wapendwa, twahitaji klasi 4 hizi hapa zikamilishwe kwa haraka, kwa sababu gharama yake na kariri tena kuambia si kubwa. Kwa hivyo tushikaneni mikono, tuhakikishe tumeweza kuwafurahisha watoto wetu pamoja na wazazi wao na walimu, waingie katika madrasa kama hii hali ya kuwa na furaha.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.